Patanisho, yule ambaye tunampatanisha na huyu shabiki anasema, jambo Gidi na Ghost, mimi ni David Soja kutoka Eldoret, ningependa kupatanishwa na my fiancé anaitwa Sylvia, na tumekuwa kwa uhusiano kwa mwaka mmoja na tulikosana mwezi wa Mei 2022 kwa sababu ya ulevi. Kwa sasa mimi niko Mombasa na yeye yako Vihiga. Jamaa ameingia kwa ulevi na anataka kuoa. Sasa itakuwaje jamani ha? Haya, tunampigia David tusikie yasemaje
Please enter your password, followed by the pound.
ili tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo David, naomba uweze kushika simu yetu ili tuone kama mtaweza kupatana.
Thank you. To copy this tune for free,
Hello David, habari gani?
Hello. Salama sana.
Hiyo simu yako umeweka speaker? Naomba utoe.
Nimetoa.
Toa speaker kwa sababu italeta shida.
Haya.
Umetoa?
Nimetoa.
Bado sisikii kama umetoa ndugu yangu.
Nimetoa.
Umetoa? Haya, hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea kati yako na huyu mpenzi wako?
Yeah. Sasa yule mpenzi wangu tulikaa naye kwa mahusiano kama miezi 6. Baada ya hapo nikamchukua, nilikuwa nimesema tuishi naye, lakini sasa bahati mbaya ama sijui ni shetani ama nini, nikawa nakunywa, ndio tukakosana na akaenda kwao, lakini huwa tunaongea tu, lakini si sana vile.
Kwa hivyo hii pombe ndio imewatenganisha.
Mimi naamini hiyo pombe kwa sababu sijaimkosea, lakini mara ingine tu wakati tunaongea naye akikataa kushika simu ndo wanga labda anaweza mtumia message nimwambie ama nimtukane, lakini sasa wakati kwa naishi naye sikuwa na mtusi.
Kwa hivyo vile ameenda ndio umeanza kumtusi kwa simu.
Yaani ile tu akikosa kushika simu ama kunini, hiyo na nakubali.
Unakasirika, unamrushia maneno.
Yeah.
Sasa David, wewe uko tu na miaka 24 jamani. Hii pombe ilianza lini?
Si sana, kama miaka nilianza kitu 2020 hapo. Yeah.
Sasa ona unapoteza mke jamani. Mpenzi ambaye ulikuwa
Nilikuwa nataka msaidie mwanzo, bado sahii hajaweza kuoleka, so nilikuwa nataka msaidie.
oh, baada hajaolewa. Alienda lini?
Alienda tu wakati tulikosana hiyo Mei 2022.
May 2022.
Yeah.
Hiyo ni miaka ngapi? Miaka mitatu hivi iliyopita, mbili.
Lakini huwa kuna wakati hata hii mwaka Januari nimeenda kwao, huwa naenda kwao, lakini hiyo wakati alikuwa ameenda kazi.
Okay, mkiongea yeye anasemaje? Anasemaje?
Yeye ananiambia atakuja, atakuja hivyo tu. Yeah.
Na umejuaje kwamba hajaoleka ama labda ana mpenzi mwingine?
Huanga naenda kwao, halafu yeye mwenyewe huwa ananiambia atarudi, na naonanga wakati mwingine tu naongea na gogo yake yule nyanya yake, ananiambia bado wako tu nyumbani. Yeah.
Lakini pombe umeachana nayo?
Niliwacha hata saa hii nimegonjeka, so hiyo nini niliwacha, sikunywi, niliwacha hii mwaka.
Uligonjeka kwa sababu ya pombe?
Ni malaria tu.
Oh, kwa hivyo umeacha pombe.
Nimewacha saa hii. Nataka nikirudi Eldoret, damu nisaidie nikirudi kule aje tukae pamoja kama kitambo.
Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh? Halo Sylvia.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri.
Unajua ni nani huyo anakupigia simu?
Aa, sijui.
Mimi naitwa Gidi.
Gidi.
Gidi na Ghost asubuhi. Umewahi tusikia hapa Radio Jambo?
Mm.
Sasa Sylvia, kuna jamaa anasema mulikosana like 2 years ago
Mhm. Mhm.
na anasema angependa kukuomba msamaha ili muone kama kuna uwezekano kwamba mnaweza kurudiana.
Ni jamaa mgani?
Huyu jamaa anaitwa David Soja. Unamfahamu eh?
Sasa napanga mtoto aende shule, unaweza nipea dakika 5 hivi?
Oh, ulikuwa unatayarisha mtoto eh?
Eh.
Dakika 5 unajua itakuwa tume nini? Okay.
Uwezi ngoja tu, uwezi ongea tu dakika kama mbili tu alafu tumalize. Atuchukue muda, labda umwambie tu msimamo wako alafu uendelee na shughuli zako. Kwa sababu David yuko hapa kwa line. Dakika mbili tu. David,
Yes.
unajua Sylvia anatayarisha mtoto kuelekea shuleni. Kwa hivyo mwambie kila ambacho ulikuwa unataka kumwambia tumalize haraka haraka.
Yeah. Silivyo mambo.
Poa.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Hello.
Ehe.
Oh, mi yenyewe kulingana vile nakupenda ndio nimeamua hili jambo nisaidie na ndio ujue niko serious na nimechange na nikirudi Eldoret niko naomba unisamehe, alafu ndo tuishi pamoja kama kitambo.
Na si unajua ujinga yenye uko nayo.
Eh?
Unajua ujinga yenye uko nayo.
Sasa si ndio maana nakuomba msamaha, ndio maana niliona hata nilikwambia hivyo utaamini. Sahii uheri wa Kenya watu wasikie nikuomba msamaha na kwa hili nitachange.
Uzuri wako. Unaona uzuri wako. Unajua kuomba msamaha lakini bado hujarekebika. Bado tabia ni ile ile tu. Unakumbuka message zenye umenitumia?
Hata nimeambiana venye huwa na kutumia message, lakini ndio maana nakuomba tu msamaha, nisamehe. Ingawa sasa sikii mwili poa, lakini nikisikia mwili poa sasa nikipata fare ndarudi LD alafu turudiane.
Mimi hivi niko tu sawa, mimi sitaki stress ya watu.
Sasa ndio nilikuwa
Yenye uliongea nimefuata. Mimi si mtu mkubwa, mimi si mtoto. Saa maneno yenye uliongea hadi ukaandika message nilifuatilia, nikaona kama uko sawa uli move on, wachana tu na mimi. Bye, niko na shughuli nafanya.
Okay.
sasa umenisamehe.
Sylvia.
Yes.
Sylvia, kwa hivyo msimamo wako ni gani?
Mi huyo jamaa alinikataza, ali move on. Saa mi nashughulika tu kuhustle peke yangu, simtaki juu mwenyewe aliniambia anitaki.
Oh, kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye alikuambia kwamba yeye asha move on, eh?
Hadi aliniandikia ma messages mbaya mbaya.
Wakakuandikia messages mbaya mbaya. Okay, kwa hivyo wewe tayari ulishamsahau.
Nilimsahau, sina mtu lakini nilimsahau.
Oh, hauna mtu lakini ulishamsahau, eh? Okay, na hakuna uwezekano wa kuweza labda kuregesha msimamo kidogo, kwa sababu ni kama huenda labda alikuwa anatuma hizo messages kwa sababu ya hasira. Unajua watu kikosana kuna hasira pia.
Sasa hasira gani na mwenyewe alipanga anitumie fare. Siku yenye nafaa atume fare ndio anaanza kuniandikia hizo messages akinitusi.
Ile siku anafaa kutumia fare ukuje, ameanza matusi tena.
Na mimi hadi sijui nilikosea wapi, mi sijui makosa yangu.
Na huyu mtoto mlipata na yeye ama huyu si mtoto ambaye mmepata na yeye?
Si wake.
Ah, sio wake, eh? Okay. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba sasa hivi haitawezekana nyinyi kurudiana.
Haitawezekana.
Haitawezekana, eh?
Nimempea chanzo almost 1.5 years, bado sioni akirekebisha.
Na shida yake kuu ni gani?
Sijui ni hiyo utotology ama
Utotology.
yaani si mtu grown up juu tunaweza ongea kitu mi nadhani iliisha, yeye bado yani anasisitiza tu.
Ah, kwa sababu najua nyinyi wanawake huwa mna machua haraka, na nikiona mko umri mmoja, na hata niliona hiyo huende kaa labda ni red flag fulani, hata ingawa wengi huwa wanasema age is just a number, lakini vile unazungumza unaona ni kama umemshinda kiakili, eh?
Ni kitu kama hiyo tu.
Kitu kama hiyo, eh?
Juu mi nikimkubali I thought tunataka tukae chini tusettle.
Like,
Kidogo anaposti wasichana wengine, baadaye ananiambia ilikuwa tu kunihurt.
anapost wasichana wengine alafu anakuambia ilikuwa tu anataka kukuhurt.
Hadi WhatsApp ananitumia hizo photos za wasichana, za watoto tofauti tofauti. Saa mi nikamuuliza inanihusu na nini?
David,
Yes.
inaonekana umefanyia huyu mwanadada mambo mengi ambayo inamkanganya na anashangaa umekomaa kweli kuingia kwa ndoa eh?
Idi, mimi siwezi kataa. Yenye anasema yote ni sawa, lakini sometime naweza fanya hivyo vile nikijaribu kumuongelesha vizuri, yeye mwenyewe anajua hawezi reply. Sasa naweza tuma karibu hata message 5, ana blue tick tu. Aya, kitu ya pili amesema yote, amesema mabaya yangu, hiyo sijakataa. Lakini muulize mwanaume gani mwenye mumetengana naye, lakini mpaka kwa neno natembelea jamii yake. Kwa nini yeye anaona ubaya yangu? Kwa nini haoni uzuri yangu? Yeah.
Okay, unajua sasa hii itakuwa ngumu kwa sababu siku anataka kuchukua time ya Sylvia kwa sababu yuko anataka kupeleka mtoto shuleni, lakini vile amesema huo ni msimamo wake kwa sasa, mi nafikiri kwamba kama inawezekana mpatie tu muda aweze kujifikiria, na wewe pia uchukue muda uweze kujifikiria.
Yeah.
Ikiwa Mungu alikuwa amepanga nyinyi mtakuwa pamoja, huenda mtakuwa pamoja, lakini kwa sasa nafikiri kwamba ni muhimu kuheshimu msimamo wa Sylvia.
Okay.
Itakuwa sawa Bwana David?
Yeah.
Ya, mambo ya mapenzi huwa hailazimishwi. Kama imeshindikana, unatulia tu kidogo. Kama siku moja mtapatana, you never know, unaweza jipata mmerudiana.
Yeah.
Lakini kwa sasa msimamo wake ni kwamba yeye ako shughuli zake, alisha move on, na kuna mambo fulani ambayo umemfanyia ambaye pia bado inamsumbua akili, anashangaa kama umekomaa kweli ama namna gani. Unanielewa?
Kuelewa.
Haya, mwambie maneno ya mwisho basi, kwa sababu najua anataka kupeleka mtoto shule. Maneno ya mwisho tukimalizia.
Haya. Silvia. Okay, mimi nimeheshimu uamuzi wako, nimeheshimu maneno yako. Hata kama hatarudiana uweze kunisamea angalau kama uta move on uko umenisamea kutoka kwa roho, isiwe labda bado unanibeba. Nataka ujue nilikuwa nakupenda sana na nilikuwa nimeamua turudiane tukae maisha mazuri, na vile umesema hivyo sitakataa. Nitakupa muda, kama itakuwa ngumu nitakuombea dua, lakini nataka ujue nilikuwa nakupenda sana, na wasalimu huko kwenu wote. Ni hayo tu.
Okay, asante sana. Sylvia,
Yeah.
hebu mwambie David maneno ya mwisho tukimalizia.
Mi naweza mwambia tu ashinde poa, alafu kama ata grow up atanitafuta.
Kama
Kama atakuwa ame grow up, ameacha ujinga, akuwe serious na kitu ajue ni nini anataka kwa life yake, atanitafuta.
Kama atakuwa amegrow up, kama atajua ni nini anataka maishani, anaweza kutafuta eh? Amen. Bwana David, kuna hopes.
Yes.
Kwa hivyo wewe chukua muda uweze kujiangazia. Ni sawa?
Ndio. Sawa.
Kuna matumaini hapa mbele. Kwa hivyo wewe lazima ukomae vizuri. Eh? Hiyo mambo ya kufilisha mke wako ama mpenzi wako tunamtumia picha za wanawake wengine, hiyo ni utoto, wachana nayo.
Ndio.
Eh?
Nimesikia.
Hiyo ni utoto. Eh? Hadi sasa unamfanya ati ndiye asikie vibaya. Eh? Hiyo ni vijana wa teenage ndio wanafanya hivyo. Wewe ushakuwa mkubwa miaka 24. Eh? Eh.
Muulize ni lini ameona hata nimepost mwanaume ama nimeweka mwanaume kwa status. Mi siwezi hati mtu na vitu za ujinga kama hizo.
Hapo alikosea, lakini amekubali, mkubali makosa yake Sylvia. Kwa hivyo wacha jirekebishe, na mimi nawatakia kila laheri. I'm hopeful kwamba siku moja mtaweza kupatana na mkuelewana. Hiyo ni sawa.
Ni sawa.
Aya, asante sana Sylvia na asante sana David eh?
Haya, shukrani.
Aya,
Muwe na siku njema.
muwe na siku njema pia, asanteni sana. Okay, haya, wewe ikawa ni mambo ya miaka, Ama huende ikawa labda mwanadada tayari amemachua kuliko huyu kijana. Ndio maana nyingi wengi huwa wanatoa ushauri hapa kwamba ukitaka kupata mpenzi usichague rika yako, kwa sababu utapata kwamba mwanamke yeye akili yake iko mbele, wewe bado uko nyuma eh? Tunaweka picha za wanawake kwa post pale ati ndio mke wako asikie vibaya. Mke wako anaona sasa hii ni utoto gani jamani? Hii ni utoto gani eh? Kwa hivyo ningependa uweze kuchangia ikiwa wewe pia umepitia ya masaibu ambapo wewe unapata kwamba wewe unataka mambo yako iwe na maturity fulani, lakini mpenzi wako ama partner wako bado kuna utoto mpaka unashindwa sasa huyu nita deal naye namna gani? Hebu tuzungumze kama ungependa kutoa hisia zako kuhusu hiyo patanisho. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.